Bibi na mabwana, habari ya siku nyingi. Hii ni Shine Studio. Ya siku nyingi hatukuwepo hapa kwa ajili ya ubize wa Pasaka. Kazi zilikuwa nyingi nyingi kweli, yani da mpaka nilikosa nafasi ya kuingia hapa ndani ya mjengo. So today, japokuwa bado kazi ni nyingi sana, lakini ndio maana unaona leo ni Jumamosi. Yeah. Kwa hiyo ratiba yangu ile ya kila Jumatatu naweka kitu haitakuwa vile kwa sasa, yeah, mpaka ratiba ikae vizuri, kwa sababu mambo ni mengi sana. Yaani hivi nimepata nafasi kidogo nikaona do channel yangu huko wadau wananisubiri sana. Yeah, sikizingatia pia nime ya device siku za nyuma kidogo hapo, juma ngapi ilikuwa of course. Yeah. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja niingie ndani nipitie pitie mara moja. Yeah. Bwana, hii ni Shine Studio kama nilivyotangulia kusema, na mimi ndo producer mwenyewe. Yeah, tunashughulika na masuala ya beat making za aina zote. Yeah, ukihitaji vocal mixing, yeah, unanitumia project yako kama umefanyia kwenye Cubase, Studio One, FL Studio. Yeah. Pia wengine huwa wanafanya ku export zile stems. Tunafanya kazi kwa uaminifu kabisa kabisa na wanaenjoy kazi zao. Yeah, kwa na wewe ukihitaji basi wewe cheki namba yangu ipo hapo chini. Unaona bwana. Okay, leo sasa kitu kimoja nilikuwa nimesahau, basi kama wewe sio mwanafamilia subscribe hapo ili tuende pamoja, lakini pia ni njia moja ya kusapotiana, unajua. Ya, sasa leo nina sebene moja hivi matata sana. Unajua siku nyingi sijapiga nini hizi sebene sijafanya, kwa hiyo nikaona acha hii hapa niifufue sababu ilikuwa kama imekufa hivi. Ya, ni hii project ndio nachomaanisha. Hii project hii ni ya miaka mingi sana. Ya, miaka mingi. Kwa hiyo nikaipitia pitia nikakuta okay, acha nifanye marekebisho kidogo. Ndio maana nashauri project usi unazifuta. Kipindi huko unafanya masuala yako ya tutorial unajifunza na nini, usizipoteze hizo, zitakusaidia baadaye. Kwa hiyo hapa sasa nina sebene moja hivi ni nzuri sana. Kwa plug ambazo nimezitumia hapa, kama utazihitaji wewe ni cheki nikupatie. Ya, pia hii beat ukihitaji wewe ni check. Ukihitaji project kwa ajili ya kwenda kujifunzia wewe ni check pia. Yes, kwa hiyo ndio hivyo. Ya, hapa tutasikiliza kwanza before. Nilitaka nianze kuview. Okay, tuisikilize kwanza then tutaangalia nini kimefanyika na nini hivyo. So, karibu.
Yeah, I think ni hivyo. So tucheck, sababu kwa ajili ya muda tucheki chap chap faster faster, then nina kazi za kufanya mara moja hapa, niwaache ikiwa mnaendelea kujifunza. So this one nilianza intro. Yes, intro hii hapa. Yeah, nilipiga hiki hapa kidude. What is it? Where are you? Quiet. Why? I don't know. Okay. Hapa nilipiga rhythm. Okay, rhythm hapa. Yeah. Nilichukua kwenye Kontakt. Yeah, this one is M Studio. Yeah, hili ni bando moja matata sana. Bando moja, yani ya magitaa nimeyapenda sana. Hapa kuna magitaa sawa bwana, hizi hapa zote gitaa hizo. Gitaa bwana hizo. Yeah, kuna gitaa aina zote, ma bass, ma solo gitaa, yani hivyo. Kuna mapiano hizo hapo. Kwa hiyo hili ni bando moja matata sana. Yani wewe ukilipata hili litakusaidia sana, you know. Karibu sana, ukihitaji wanicheki, tutazungumza tu alafu tutapatana, tushindwane bwana na wewe mdau wangu. Sawa bwana. Gitaa hiyo hapo nilitumia. Okay, nikaja hicho hapo kinini hiki. Okay, nilitumia sample. Okay. Tumia sample. Nilizichalaza hivyo. Sawa bwana. Yeah, it's something fulani hivi, kwa hiyo kuleta ubinadamu, si unajua. Yeah, hapa nikapiga, what is it? Okay. Amazing. Where hii ni nylon plug. Sawa. Hii hapa. Naona mambo. Achana na mzungu we. Naona hivi vitu. Something can talk with you. Kuna wakati fulani hivi niliongea kwenye some group. Yeah. Nikasema FL Studio ni DAW ambayo iko amazing more than others. Sawa. Yani weleta DAW zote zikifika kwa FL Studio zinapiga magoti. Ni vile tu haujajua. Sawa. Kwa sababu FL Studio ina something amazing, yani ambazo kwenye DAW zingine hakuna. Sawa. Hizi nikasema kwenye FL Studio kuna plug, achana na hizi za unaona za ndani, hizi hapa, hizi hapa, hizi sijui mamorphin, hamo nini na nini, harmless, flex, sawa hizo, okay. Sawa, za vinanda kuna hizi za FX na nini, hizi hapa za ndani, sawa. So ukiachana na hizo kuna plug zingine ziko ndani ya FL hii zaidi ya 100, sawa, ambazo hazipo hapo, sawa, hazipo hapa, hapa hazipo, wala hizi za kumixi pia nazo ziko zaidi ya 100, na pia sio hazipo hapa, ila zimo ndani. So you need to know, hey, find me, you know, yeah, zaidi ya 100, sawa. Unasikia kama hii nylon nachokwambia kama hivi, manake hizo delay reverb ni ya kwa kenye, yani hawa jamaa wanakuwa washafanya editing everything. Kwa hiyo unakata high low, unaweka yani hivyo vitu vichache.
Sawa, kitu kama hicho. Sawa, kuna ma bass, kuna ma fruit, yani everything, kuna ma nini nini bana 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 bana. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo ni moja ya plug ambayo kwenye yani kawaida kawaida huwezi kuzijua ziko wapi. Sawa. Okay, hapo kuna kick I think. Okay, hii kiki tutaangalia hapa sababu nilifanya kukata tu hapo nika connect. Yeah, nikapiga chords. These chords nilipiga vinanda viwili. Cha kwanza nilipiga hiki hapa. Oh, sorry. Okay. Hii hapa inaitwa Motif SX Full Concert Grand. Sawa. Hii hapa inalia hivyo. Yeah, nimechukua kwenye M Studio kama kawaida vile vinanda vile kwenye hilo bando ili hapa. Sawa, bando hii hapa. Kwa nilichukua hiki hapa cha kwanza hiki. Hapa, hiki hapa. Drop there. Okay. Nikaja nikachukua kinanda cha pili ambacho kililia hivi. Umesikia bwana? Inaitwa electric piano. Haya, hiki hapa kinanda tena hicho. Kwenye vile vinanda ambavyo wewe hujaviona lakini vipo, upo. Sawa. Kwa mzungu yeye anakuconnectia something. Yaani hujui kinalia wapi, kinatoka wapi. Wewe chagua tu unachotaka, pita nacho. Ya, umeona? Ya, kwa hiyo nikafanya hivyo. Ya, sikutaka kiwe kizito au chepesi sana. Yes. Yeah. Hizi niliunganisha sample fulani hivi. Unaona bwana? Ndio nikapata aina hiyo. Na hizi hapa kwenye nina ili folder la Shine Music, kuna everything Afro Rims, yani hivyo. Kuna dude dude, yani da kila kitu, yani unachotaka wewe humu kimo. Kuna madude. Sawa bwana. Vitu kama hivyo, na maloops ya kitaje, kuna drum roll, sawa, kuna hizi kompa, kuna drum percussion hizi za kwa yani utakavyotaka wewe ndo hivyo. Kuna JB hizo Afro swing cat, na kuna vitu vingi sana. Sawa. Kwa ukihitaji ili folder mtafute, yani maanake hapa utakuwa umekuwa full. Kuna live percussion hizi hapa, ukiingia ndo utakutana na vitu ya live. Umesikia hizo kiki za live? Kwa hiyo ni wewe tu baba. Melodies, kuna organs, percussion, kuna piano and key. Hizi hapa ni zile sample za hizo zote hizo. So yani ni wewe tu. Kuna strings, kuna vocals, yani many things. So you're welcome. Na after that nilipiga nini? Kick. Unaona bana? Kick hii hapa sikuchanganya, nilichukua kwa huyu jamaa. Umeona? Anaitwa Mixwave. Yeah. Hii drums sio mchezo, ni the best. Ya, kwa wale wazee wa live band, mimi natumiaga hizi mara nyingi. Nikitaka nimpigie sound ya live natumia hizi hapa. Kwa hapa tuna mix wave, Tone Register kama hii ni ya muda mrefu, wengi mnaijua. Kuna Mixwave Thomas, PhD. Huyu jamaa sio poa, wewe kutana na wengine, huyu mshikaji sio poa, yaani sound yake huyu hapana. Na hii ndo huyu sasa hapa, na hii hapa ina preset kibao, hizi zote drums hizi, unaona. So okay, tuendelee. Yeah, this is the finger. Nakajua kaka jamaa ndo nimekaweka hapo sasa. Okay, ile ni ile nyingine. Huyu ni bwana Frex. Sawa, Frex ana base yake moja matata sana, yani hey, hatari huyu. Kudi aite finger d. Hello bara. Kuna kakitu akako sawa hapa. Nimekusikia haulii vizuri hapa hapa. Huh? Yes. So tunaendelea. Yeah, hiyo gitaa mnaijua, I think nimeitumia sana. What is it? Okay, M Studio. Yule yule pale pale kwenye bando. Don't forget, kuna magitaa mazuri sana mle ndani. Kuna nilitumia hii hapa. Yeah, unajua kila mziki una vyombo vyake. Usiweke weke tu ovyo. Mwisho wa siku utakuja kupata mandazi, vitu havieleweki yani. Tafuta kujua huu mziki unataka vyombo gani. Ndio maana nakwambia kama ukihitaji mcheki, ukihitaji mcheki, tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna mziki unahitaji kupiga, una sample zake huo. Unaona? Kuna vyombo vyake. Masebene haya ni magitaa. Magitaa, yani magitaa ya kutosha. Kiita yalishakuelekeza kule. Yeah, I think tuhame. Tuhame, kuna somewhere kuna vitu fulani hivi. Hapa nasikia kuna gitaa hapa. Hii hapa.
Chombo kale kale, ile ile gita ile ile, lakini kuna effect. So which is the effect? Takuelekeza sasa nimefanyaje. Hapa kuna saxophone, some saxophone. Yeah, some saxophone hizi hapa. Okay, which is it? Yeah, hizi hapa, mnyama huyo hapa tayari, Session Horns Pro na vitu hii hiki hapa, mzigo hapa. Nikachukua hapa nika drop huyo hapa. Hujaridhika, njoo huku. Unaona mambo haya? So kwa hiyo kazi ni kwako sasa. Ukihitaji vitu ni cheki. Mzigo huu sio poa, una preset zile kali zile mzee za kuslide nini. Kwa hiyo wewe tu. Yeah, I think we finish. Hapa ni yeah, ni kale kale tu ile hii nilichukua nini, naona yeah. Hii hapa nilipiga kwenye contact, then nikaifanyia rendering, na mnajua, nafikiri najua kurender. Sawa, kurender unagusa kama hivi, ukigusa mara moja pam, hapa inaweka kivuli, then una right click, unaweza ukarender, una quick render as audio clip au uka replace. Unaona kipate baba inazunguka, tunakuletea kitu kama hiki. Karibu sana. Sawa. Okay, muda wangu nazidi kwenda jamani. Kuelekeze chap chap nilivyo mix. I think hivi ni vitu ambavyo natumia sana, yani mpaka naona uvivu kuelekeza. This is enhancer, so nilichukua nikachukua hii hapa strings kwa ajili ya kuitanua, nikaja kwa Luxaverb, sawa, nikachukua reverb yangu ya hii nikapunguza hapa kwenye decay, yeah. Okay, kaja kwa nikakata hii hapa nikamwekea hii hapa ili aweze kuwa loud. Okay. Okay, reverb hiyo hapo. Hii gitaa nimeitumia sana kwa hata kwenye kumix. I think kwa mtu anayenifuatilia anajua kabisa nimefanyaje. Hapa nikuelekeze tu nilichoweka hiki hapa. Sawa. Sasa na vivuli tena jamani. Okay. Yeah, nilicheza na hizi hapa. Something like that. Okay. Okay. We don't have a time. Yeah. Kama kawaida. Kwa yani hapa kuelekeze tu vitu vya muhimu sana. Hapa nime side chain. Side chain nishaelekeza nyuma huko sana sana. So on the bass niliput, yani kupata ile bass yenyewe Nilichukua JJ bass, nikachukua nikaingia DI, nikachukua hii KU dot bass. Hii sio poa, ni pam bass mwanangu inatoka kama mzuka. Inatoka kama mzuka. Yani bass inatoka kwenye umandazi kuingia kwenye ubinadamu. Sawa? Ubinadamu. Naona Mr. Chain here. Ukisahau kufanya hivi, muziki yako itakuwa ya mandazi na mabomunda. Tajua mwenyewe. Mimi nakuelekeza hapa. Hizi hapa unatakiwa una download kabisa hii tutorial. Yeah, how I have done, nilifanya kwenye kick na bass. Sawa, kick nikaja kwenye bass, nika right click, yani right click inakuja kama hivi, alafu then unaingia unabonyeza side chain pa. Yeah. Umeelewa? Sasa inakuja hapa side chain chuk. Ukishaiambia side chain inaelewa huku hii kiki imeletwa kufanya nini. Ikija moja kwa moja huku, wewe utaweka hii compressor. Where is it? Hii hapa. Sawa, au ya compressor yoyote ile ina sehemu ya side chain. Ukiweka, ukija hapa itakuonyesha hapa bwana umeingiza chombo kimoja, ndio maana inaonekana hapo. So kama hii limiter hii utaikuta iko hivi, then wewe utaleta hapa, ndio uta place, utapata moja, then utacheza na threshold nil ratio. Kazi kwako. Kusikufanya mambo mengi, niliweka hii hapa kwa ajili ya kupunguza makelele. Hii hapa, hii release, sawa. Ukiweka hapa kati zina mafujo, Sikia imepoa. So okay, yeah, hizi hapa usisahau kuwa unazipan. Kinachotakiwa katikati ni hizi kick drums, yeah, hizi kick na snare, bass. Okay, hivi vingine una pan pan, usichane sana, sawa. Sawa, umeona? Hata nimepan zote. Usisahau kupan, kukata hizo frequency hizo za high low, vyote hivi. Hata nyewe nimeipunguzia ile sababu ilikuwa ina namna fulani kama ina shout fulani, ilikuwa nikaikata, yani yale makelele. Okay, how I mixed this? Nilichukua stereo shaper, naona nilipani kidogo sana. Sawa, nikachukua CLA. Mavivuli nayo tena nini? So hii hapa tukizima hapa, si unaona hivi tunatakiwa mtundu, tafuta sana sana sana, yani uwe busy. Utaikuta iko kawaida tu. So utaweka off on, sorry. Ukiweka on hii hapa, njoo leta hapa kwenye hat. Nini? Heavy. Yeah. Unaona? Alafu tukihama clean. Unaona? Kwa hiyo sawa, utacheza na setting zake hizi. Bam. Yeah, hizi zingine kawaida.
Sana kigeni. Hii hapa. This is multiband delay. Lengo la kuiweka hii, nilitaka hizo zije mbele hapa. Kisina kizima ziko nyuma. Kiwasha zimekuja. So taweka hii hapa preset hapa. Pan pan nini fat pana. So tapata vitu kama hivyo. Nikamweka hiyo delay nini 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 hizo hapo shaper. So okay, nilifanya na yeah, nilicompress bana kuweka sawa. Yeah, niliweka kwenye mastering yangu, yeah, niliweka master plan. Master plan nikachukua take this mastering presets, nikaja kwenye fix the mix. Hello, kazi ya kazi kwayo, kazi kwako la. So hapa here we have made low and high. So here is loud and wide. This is input and this output. So you can choose where your music missing. So utaangalia muziki wako umekosa nini. Hauko loud, utafuta loud. Hauko wide, uta wide. But ukiushaweka hiyo hii fixing the mix huwa iko perfect. Yeah, inategemea mziki wako umeipigaje. Kama umepiga kimandazi mandazi, itabidi uanze kutafuta huku. Sawa. Yeah, nikaweka EQ. Hii EQ nilikata kaka juu pa na nikakata kaka tena ka chini ta. Sawa. Lengo ni kuweka muziki ukae katikati. Unaelewa? Katikati kwamba hata kwenye vocal inatakiwa hivi hivi kwamba muziki utakapokuwa unapigwa kwenye simu utasikia kila kitu, mpaka bass utaisikia. Unaelewa? Ukifanya hivyo, ukiukusanya hivi. Sawa? Yeah. Ndio maana hii EQ, yani FL Studio ina vitu vizuri sana, yani vizuri mno. Kama ni kuna DAW ambayo ina vitu vya ndani vizuri, FL Studio is the best, best one. Okay? Yeah, niliweka hii hapa kufanya mziki wangu wa stereo more. So niliweka then nikaipunguza hapa kabisa, sikutaka iwe cha, yani mpaka sasa ikaboa. So then nikafanya limitation, nikaiwekea limiter. So hapa nikacheza nayo, nikacheza na hizi hapa kama kawaida. Yeah, finish. So you're welcome to listen again. Yeah. And nikutakie sasa siku njema, sababu mimi hapa naingia kazini. Naingia kwenye kazi, kazi za watu. Sawa sawa. Sasa wewe baki najifunza, usipige tena hiyo mandazi yako, jirekebishe tena, ukae sawa, uendelee kupiga mziki nzuri. Sawa kijana. Da, hakuna mtu ilizaliwa na jua, hapana. Kila mtu alijifunza kwa viwango vidogo sana, kidogo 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 kidogo, mpaka akafikia kuwa mkubwa. Sawa, akafikia kupata wateja na wewe wanakuamini, unapiga mziki mzuri, ila wewe hapana kuwa baili, eh? Producer wewe nakuwa baili, alafu wewe napiga mandazi kila siku. Sawa. Tafuta plug nzuri kwa ajili ya mziki mzuri. Sawa. Okay, sasa bana tusikilize. Usisahau kusubscribe hapo. Sawa bana.
Kuna update nzuri zinakuja. Nikishapata pumziko mazuri tutapata vitu vingi sana, vitu vingi. Yani hapa nimejaa. Naona bwana, subscribe hapo, comment, like, share na kwa wengine. Umeona bwana, ukiwa na swali uliza, usikae kimya. Kuuliza sio ujinga, kuuliza ni moja ya kuwa na bonge la maarifa na bonge la idea, you know? So karibu tena tusikilize kwa mara ya mwisho na and bye bye.